Raja walivyoingia kipindi cha kwanza walikuja kuwaheshimu Simba, akawa anawasoma Simba jinsi wanavyocheza. Raja wakawa anashambulia wanarudi nyuma. Walivyopata goli la kuongoza wakawa wanashambulia kwa kupiga mipira counter attack. Simba wao wakiamini waanze kupata goli waanze kuwashambulia Raja. Kumbe Raja nao wakawa wanashambulia lakini wanazuia. Na Raja wale ni timu ambayo naona wale ni magiants, ni wakubwa. Unajua unevo mkubwa kashacheza kwenye mashindano mpaka kashafika finali, mpaka kashachukua kombe. Akiona wenzake wanavyokuja hapa anafungwa huu uwanja kwa Mkapa, anawauliza wale majansi wenzake, nyewe mlipitia njia gani mpaka mlishindwa kufanikiwa? Sisi tulipitia njia hii, tulipitia njia hii, tulipitia njia hii, tukafeli. Umenielewa bwana? Kwa hiyo Raja alichofanya amejipanga kabla kumaliza mechi ya kwao kule, alijipanga, alikuja muda siku nyingi tu. Wakaja kafikia Serengeti, kufikia Serengeti, wakaja mdogo mdogo na mashabiki wao. Umenielewa? Jinsi ya kujipanga wakubwa wanavyojipanga. Hata mwaka huu ninavyokuambia, yani kwa kesho, game ya kesho, usije ukashangaa, yani Yanga ya sasa hivi na Yanga ile ilikuwa nafikiria, Yanga imebadilika sasa hivi.
Wewe unahisi Simba labda hii leo wamekosea wapi labda?
Simba. Yaani nikisema Simba amekosea wapi? Yaani Simba kama unavyoona beki zao zinakuwa zinakatika. Sababu wale wanatumia mawinga na viungo. Kama unaona viungo alichezesha viungo wawili. Na winga alikuwa kulia na kushoto. Kwa hiyo hicho anachokifanya Raja akichukua mpira na miliki pale kato, shamiliki kato anapiga pembeni kulia na kushoto. Kama alikuwa unamuona Bobo Onyango ile moja kafinywa, kaongopewa, anatanguliza mpira mtu anamwacha refa anafunika tuta. Yaani ule ni uwezo wa mchezaji. Ukicheza na timu kubwa anaangalia, je, wewe ule mkubwa unavyocheza naye unamkabili vipi? Unamsoma jinsi ya kumkabili. So unacheza mpira unafunguka tu, mradi unafunguka, kwa sababu ule mkubwa anajua jinsi ya kucheza mashindano. Huyu ni mkabili vipi? Kama Raja umeona walivyomkabili Simba kutokana na madhaifu yao, ametumia madhaifu yao, amepata chance, ameweka magoli.
Wengi wanamlaumu John Raphael Bocco, kwa upande wako wewe mshabiki wa Yanga African, hili ni sahihi?
Bocco hana makosa yote kwa sababu hao hao mashabiki wa Simba kipindi anafunga Bocco kwenye ligi wako panasemaje? Kaudi kuna ubora wake. Walikuwa panasema hapa. Leo hii yupo kwenye mashindano ya kimataifa anasema Bocco bwana ondoke. Yaani mashabiki ndio jinsi walivyo. Yaani mashabiki jinsi yao, yaani likitokea la kutokea wanatafuta maneno ya kubadilika kuongea. Kama juzi umemsikia msemaji wao alikuwa anapiga kampeni anakwambiaje, sisi kwa Mkapa hatoki mtu. Kama alivyokufa Ali, alivyokufa Vita, leo ameona. Na mpira unajua mpira uchezwi mdomoni. Mpira unachezwa uwanjani kuna pinchi. Wewe ukiamini ushirikina wenzako wanacheza mpira. Ushirikina usaidii chochote. Ndio maana wanaambiwa cheza mpira. Yaani wewe tajiri wachezaji walikopo bora, ulivyo tajiri wanavyo wachezaji walikopo bora ndio watakupatia matokeo.
Lakini Simba imesajili baadhi ya nafasi,
Sasa ukisema amesajili na baadhi ya nafasi, kwani wamelinda uwanja wiki nzima? Hawajalinda uwanja wiki nzima hapa, tumeachia uwanja wiki nzima.
lakini kilichotokea,
Kilichotokea imekuwaje? Yaani wewe kama wewe unalinda uwanja na mwenzako wewe, yaani uwanja uchezi, wachezaji ndio wanaicheza. Yaani hata wewe Mwarabu anaweza kukwambia bwana kaa nao hata mwezi mzima. Lakini akicheza mpira anacheza mpira na anakufunga. Sababu anajua jinsi ya kutumia madhaifu yako wewe akufunge vipi.
baadhi ya mashabiki wa Simba wanalaumu kwamba kocha Robertinho na kocha Juma Mgunda, wanasema kwamba ni bora Juma Mgunda.
Wewe kocha bora yule. Yule kocha Mbrazili yule na Juma Mgunda. Wewe Juma Mgunda ana ubora gani wakati anasaidiwa? Yule kocha bora kwa sababu yule kocha si wa Vipers, yule kocha si ndo katufunga sisi Yanga, si ndo akasema kocha bora. Leo hiyo anasemaje kocha sio bora wakati kocha yule ni bora? Kwa hiyo leo kufungwa na Mwarabu ndo kocha bora. Sema Simba anashindwa kujielewa mashabiki wa Simba. Timu waliocheza nayo ni kubwa, hapo wale ni majiants.
Wanasema kwamba timu kubwa imefungwa Al Ahly hapa katika ardhi ya Tanzania, na wale Raja Casablanca ni wadogo zaidi ya wale.
Sasa Al Ahly ukisema na Raja, Al Ahly inategemea alipitia njia gani? Wewe jiulize, huyu kaja hapa kapata matokeo na kampiga Simba goli 3. Kapitia njia gani mpaka kafanikiwa? Unajua hawa wakubwa wote wanavyokuja huku taifa, hawa wanavyocheza uwanja huu kwa Mkapa. Akishaona janti mwenzake kafungwa anajiuliza huyu alipitia njia gani? Yaani wanaulizana, Waarabu wanaambizana. Bwana nilipita njia hii, nilipita njia hii, nilipita njia hii, basi haina shida. Ndio maana wale Raja katika pointi yao ya msingi wanapokuja hapa Tanzania walisema kabisa, walipost wanaenda wapi? Walisema wanaenda Serengeti. Ile ndio akili yao ya kwanza, kutoa airport. Umenielewa? Yaani yale ndio ni malengo ya kwanza. Yaani wewe adui yako ili mkabili, kuna sehemu za kumkabili, unajua huyu ni nyanzo kumuumiza wapi kabla tuenda kwenye pinchi.
Neno lako moja kwa uongozi wa klabu ya Simba.
Kwa klabu ya Simba.
Una ushauri nini?
Mimi nawashauri waendelee naye kocha kwa sababu waendelee kutengeneza timu. Wasajili wachezaji wazuri wenye quality. Tu anasajili wachezaji kwa kuwapamba mashabiki na wanachama. Sisi huko Yanga tushatoka. Huko tushatoka, ndio maana tumeleta Aziz Ki, tumeleta baadhi ya wachezaji wengine ili kiwango kionekane na wachezaji tusajili wachezaji waliokuwa bora. Unajua ule mpira kizamani wa kuongopeana, yule anajua yule ana nini, ndio unaathirika kama hivi unakula goli 3. Huu ni mpira, mpira ujue mpira uchezwe chumbani, mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona.
Leo kwenye presi ya kocha Nasreddine Nabi amesema kwamba kesho Aziz Ki Stefano Ki hatakuwepo.
Kocha ndo mwenye maamuzi.
Je, kama ikiwa